Baadhi ya wanaharakati wa humu nchini wametoa wito wa kuwepo kwa mjadala wa hadhara kuhusiana na faida na hasara ya matumizi ya mbegu za kisaki. Wanaharakati hao wamesema iwapo mbegu za kisaki zitatumiwa kuchukua nafasi za mbegu asilia ni lazima zifanyiwe uchunguzi wa kimataifa na kukataliwa. Wakiongozwa na wanaharakati Ayo Kimathi, kundi hilo la wanaharakati linadai wa matumizi ya mbegu za kisaki huenda yakanuiwa kupunguza idadi ya watu barani Afrika. Kundi hilo pia limekosoa mkakati wa kwanza wa Marekani kuhusiana na afya uliodaiwa ni mwongozo kwa ajili ya kuimarisha usalama wa afya duniani, kudhibiti chamko la maradhi, kuimarisha mifumo ya afya pamoja na kuendeleza upatikanaji sawa wa huduma za afya kupitia ushirikiano wa kimataifa.
I've come to the African continent, in particular Kenya, because we have seen that Kenya has become the center of the targeting for the extermination of African people through bioweapon warfare, through sexual perversion and imposition, the forcing of foreign cultural sexual impositions on African people to the destruction of African culture, of family, and of everything that we know to be African. The basic foundational fundamental principles of the black man in a balanced relationship with the black woman and black children, protecting the interests of the future of African people. We are facing it from multiple angles, and we have more than one enemy. But even as we know that we're facing many different situations of danger, we also need to know who's at the top of that apex